It's the kids, baby.
Nataka nitoe tangu mwaka jana, nikasitisha kwa sababu uongozi tayari ulikuwa ushaniweka katika mazingira ambayo tunataka tuwe na album kubwa. Mwaka jana ningeweza kutoa album ambayo ilikuwa local 100%, lakini pia nahitaji kufika mbali, nahitaji kuirep hii Bongo Flava yetu katika mipaka mingine. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kuwekeza muda wetu katika upande wa kufanya production na wasanii mbalimbali wa nchi mbalimbali, na tumeweza kufanikiwa so far. Tumefanya collabs nyingi na wasanii wa South Africa, tuna collab na msanii wa Kenya, Uganda, Nigeria, tumefanya na collab na msanii wa USA, lakini zote hizo zitakuja, nadhani zitakuwa tayari au katika ukamilifu ambao management ikiruhusu kuongea, lakini nilichoruhusiwa kusema ni kwamba album tunayo kamili na iko tayari kabisa, na kama huna album maana unaonekana still you're young, unataka kujitoa. Huwezi kuwa msanii mkubwa kama huna album. Kwa hiyo mimi nadhani mimi nitaitoa album katika moja kati ya kitu ambacho kitanitambulisha zaidi duniani, na pia nina mpango kuja na documentary yangu ambayo itakuwa inaelezea baadhi ya vitu maisha yangu, story ambayo watu walikuwa hawajui, watu wa mtaani ambao pengine watu wanatamani kujua mimi nilikuwa naishi katika maisha gani, na itakuwa ni reality kabisa, sio vitu ambavyo vya kupangwa, kwa sababu watu lazima wajifunze kupitia mimi, maisha ambayo nimekulia, hustle zangu ambazo nimepitia mpaka leo kuwa hapa.